Naona namna ambavyo Simba wamekuwa na shida kwenye eneo la ushambuliaji, na moja kati ya timu ambayo ina wachezaji bora sasa sana hususan kwenye eneo la ushambuliaji ni pamoja na Simba. Ina wachezaji ambao kwa vilabu vingine kama Young Africans, Azam FC inawapata hao wachezaji, basi inawezekana timu ikawa tishio sana, lakini Simba na kila kitu, kitu ambacho sifikiri na shida gani, lakini inawezekana tukawa tunazipeleka lawama kwa makocha moja kwa moja, lakini bado kuna changamoto kubwa sana kwa sababu kocha wa Simba meneja aliondoka kwa sababu hii, si ndio? Lakini kilichotokea mchezo wa leo, lawama ukizipeleka kwa Matola, manake unakosea mpe heshima, kwa sababu anafanya kila kitu, selection ya kikosi alichoanza nacho, of course inawezekana akikuonekana kuwa bora hivyo, kuna baadhi ya watu watamani angeanza Nabi Kamara, wengine wakisema kina Jonathan walipaswa kuanza, kina Jean Charles wa, lakini bado uko unaona maamuzi ambayo kocha anapaswa kuyafanya kwa wakati, lakini dakika 90 zinatamatika, magoli ya kizembe kabisa ambao wanafungwa Simba. Mimi naamini inawezekana kuna changamoto kubwa sana, inawezekana ni jambo ambalo linachukuliwa kawaida, lakini kama Simba watamaliza changamoto zao kwenye uongozi, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo ni kama kuna baadhi ya viongozi na wachezaji wake, huyu ana fungu lake la wachezaji. Watu wanavyoenda uwanjani, ikiwa kuna sintofahamu baina yao, ni rahisi kuwaambia ukipata nafasi. Lawama ukiniambia nimpelekee kocha binafsi, sio kama kocha alikuwa na makosa yoyote, lakini lawama inawezekana ziende kwa wachezaji moja kwa moja, uongozi sasa amalize tofauti zao.
Kipindi cha pili Simba walibadilika nini kupelekea Azam kuibuka na ushindi? Tuongelee kiufundi kidogo.
Kitu cha pili ambacho kilibadilika, kwanza tayari Azam FC walikuwa wanaona ni kama inawezekana. Kipindi cha kwanza ni kama waliwaacha Simba waweze kucheza mpira, lakini wamerudi second half, kocha Ibenge akawa tayari ameshaona ubora wa Simba na udhaifu uko wapi, akaanza sasa kutoa mbinu zake kwa wachezaji namna ambavyo ya kwenda kutekeleza kila alichokuwa anakihitaji. Ukaanza kuona tayari Azam wanabadilika kwenye eneo la katikati. Mwanzoni walianza na Sadio Kanouté, baada ya kutoka akaingia Akaminko. Unaona tayari ni kama Simba akawa anafikika rahisi, na ndo muda ambao kocha anafanya maamuzi pia ya kumtoa Alassane Kante. Kwenye mchezo wa leo mchezaji ambaye amefanya kila kitu vizuri ni pamoja na Kante, lakini bado huoni kwenye kile ambacho timu kama Simba inapaswa kuwa nacho na kikosa. Nafikiri haukuwa mchezo mgumu sana kwa Simba, ulikuwa ni mchezo ambao Simba alikuwa anaondoka na alama, yani alama tatu au alama moja Simba alikuwa anaondoka nayo kwenye mchezo wa leo, lakini baada ya dakika 90 makosa ambayo ameyafanya tayari anakwenda kuwagharimu. Kwa hiyo kiufundi nafikiri Azam walikuwa bora sana, hawakutaka kupishana na Simba muda mwingi, lakini pia walijua madhaifu na ubora wa Simba uko wapi, na then wakawa wanautumia kama faida. Kwa mchezo wa leo yeye Faisal ambaye amekuwa hatari sana, hakuwa na movement nyingi sana, lakini utapenda kitambara bora na kutokea dakika ya kwanza ya mchezo alianza kuonyesha huo uhatari, na unarudi kwenye hilo eneo na mkosa mchezaji kama Lucien Deroko ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza na ubora wake kila mtu anajua. And then baada ya hapo ukaanza kuona sasa ni kama Simba anapoteza umakini kwenye eneo la kujilinda, wanaruhusu bao.
Licha ya kuruhusu magoli,
Tuzungumzie uwezo wa Wilson Nangu licha ya kuruhusu bao mbili, lakini ni kama mchezaji ambaye anamwaga damu na jasho kwa ajili ya timu.
Inawezekana mchezaji ukawa unajitoa sana, lakini kama upati support kwa wachezaji wenzako bado hatuto kuzungumza kwenye daraja la huo ubora. Lakini kwa namna ambavyo nimemtazama, ukiniuliza man of the match kwenye mchezo wa leo kwa upande wa Simba nitakwambia ni Wilson Nangu. Lakini kuna nafasi ambazo ukienda sasa kwenye eneo la mwisho, yani kuanzia nyuma kwa center back, eneo la katikati Simba anatoka vizuri, lakini shida iko mbele. Kuna nafasi ambayo Joshua Mutale tayari goalkeeper ameshatoka golini, ni yeye na goli akashindwa kufunga huo mpira. Kuna shuti ambalo amelipiga Elie Mpanzu nje ya 18 linagonga nguzo. Utegemea Steven Desse Mukwala kwa ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita, alikuwa miongoni mwa wafungaji ambao walikuwa na nyakati bora sana, lakini anashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani walichokifanya Azam walistahili kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa leo, sababu amejua kutumia madhaifu ya ubora ambao waliuona kwa Simba, lakini pia waliona ubora na madhaifu wakaweza kuyatumia kama faida kwa upande wao.
tuzungumzia kuhusu Suleiman, licha ya kuruhusu magoli, lakini tumeona save nyingi ambazo amezifanya kwenye goli lake. Bado hatoshi mbele ya Musa Pilipili Kamara.
Ukija hata kwenye daraja tu la Kamara na Yakubu bado Kamara ni bora mbele ya Yakubu, na naamini Simba anaendelea kumwamini kwa sababu Kamara yuko kwenye majeraha, lakini angekuwa kwenye ubora wake sifikiri kama angekuwa chaguo la kwanza. Kwa hiyo amekuwa mchezaji mzuri kuanzia hata kwenye mchezo uliopita alionyesha kiwango kizuri sana, lakini bado kuna makosa ambayo kwa goalkeeper wa daraja la klabu kama Simba hupaswi kuwa nayo. Mtazame namna ambavyo anarejeshiwa mipira, lakini kuna namna ambavyo unaona kuna baadhi ya mipira unapaswa kuidaka and then na maamuzi ambayo ni tofauti. Kwa hiyo bado si mchezaji ambaye anapaswa kuwa wa kwanza mbele ya Camara.
Yusufu, tukiachana na mapungufu ya uongozi ambayo ameyazungumza kwamba anaigharimu timu kwa namna moja ama nyingine, binafsi kwa namna ambavyo Selemani Matola amechagua timu yake, anatosha kuendelea kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michezo inayokuja mara baada ya mapumziko?
Yeah. Toka mchezo wa Mbeya City baada ya kocha Pantev kuondoka, mimi binafsi nilikuwa wa mwisho sana kuamini kwamba Matola anapaswa kuwa kocha mkuu kwenye klabu ya Simba, lakini nilihitaji zaidi muda kuendelea kumtazama. Nikaamini kwenye mchezo wa Azam kama atakuwa na ile performance ambayo alikuwa nayo kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza, binafsi ningekuwa na hiyo nafasi ama room ya kuruhusu kwamba anastahili kuwa kocha mkuu, lakini kwa namna ambavyo nimemtazama bado ni kocha ambaye kwenye mechi kubwa si kocha ambaye ana ubora sana kwenye upande wa kimbinu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa ufupi sana hatoshi kuendelea kuwa kocha mkuu hususan kwenye mechi kama hizi. Zina pressure, watu wanahitaji matokeo zaidi kuliko kitu kingine. Inawezekana akajikuta anafanya hata maamuzi ambayo sio. Tazama hata kikosi chake ambacho kilianza kwenye mchezo wa leo. Alianza na idadi kubwa ya viungo washambuliaji kwenye eneo la juu kule. Unamkosa Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita top scorer, lakini pia alikuwa na assist. Ukawa unaona namna ambavyo alianza na Joshua Mutale, na nilitegemea zaidi second half mapema kabisa Joshua Mutale aweze kutoka, aweze kuingia hata mchezaji mwingine, lakini akashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo to me bado si kocha anastahili kuwa kocha wa kwanza, japokuwa haya ni maoni yangu, kama watu waona anastahili basi ni sawa.